Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine, lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunagusa mada ambayo inahusu mdomo kuwa mchungu sana. Baada ya kukutana na watu wengi wenye shida hii, leo nimekutengenezea video ambayo itakupa ABC kuhusiana na shida hii ya mdomo kuwa mchungu sana. Ni dalili ya ugonjwa gani? Au chanzo chake ni nini? Na tiba yake ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho kufahamu kila kitu. Mdomo kuwa mchungu sana ni dalili ya ugonjwa gani? Kuna baadhi ya watu hupatwa na tatizo hili la mdomo kuwa mchungu sana, ila hawajui chanzo chake ni nini. Na wengine shida hii huanza kwa ghafla tu, wanashangaa ladha ya mdomoni hubadilika na kuwa chungu sana bila kujua the cause au source ya tatizo husika. Sasa leo katika video hii nimekuchambulia baadhi ya sababu ambazo zimeonekana kwa kiasi kikubwa huchangia uwepo wa tatizo hili. Kwa hiyo tunazungumzia chanzo cha mdomo kuwa mchungu sana. Kuna baadhi ya sababu mbalimbali ambazo huweza kuchangia mdomo kuwa mchungu sana, na miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na tatizo la mabadiliko ya mwili ambayo huchangiwa na mabadiliko ya vichocheo mwilini. Hali hii hutokea sana hasa kwa wanawake wajawazito, lakini moja ya source kubwa ni mabadiliko ambayo yanatokea kwenye vichocheo vya mwili. Sababu nyingine ni dalili za magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa malaria. Watu pia wenye ugonjwa huu wanaweza kuona ladha ya mdomo au ladha mdomoni hubadilika kabisa na kuanza kufili testi ya uchungu mdomoni. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dalili kwamba kuna kitu hakiko sawa. Na miongoni mwa magonjwa ambayo pia huweza kuchangia hali hii ni ugonjwa huu wa malaria. Mtu kuwa na dalili ya vidonda vya tumbo. Je, unafahamu kwamba vidonda vya tumbo pia huweza kuchangia hali hii? Hali hii huweza kuwapata pia watu ambao wenye tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo pia huweza kuchangia hali hii ya mdomo kuwa mchungu sana. Sababu nyingine pia ni mdomo kuwa mchungu kutokana na matumizi ya baadhi ya dawa. Ulikuwa kwenye dozi ya dawa au ulikuwa kwenye matumizi ya dawa aina fulani, zile dawa ndio zikapelekea testi au ladha ya mdomo kubadilika kabisa. Na miongoni mwa ladha ambayo inakuja au inakuwepo ni hii hali ya mdomo kuwa mchungu sana. Kwa hiyo moja ya sababu ambazo zinaweza kuchangia tatizo hili ni matumizi ya baadhi ya dawa. Mdomo kuwa mchungu sana pia huweza kutokana na shida au mvurugiko kwenye mfumo wa ini pamoja na nyongo. Kwa hiyo ule mfumo mzima wa ini au ini likipata shida, unaweza pia kupata testi hii ya mdomo kuwa mchungu sana. Lakini pia pamoja na tatizo hili la nyongo, kuna tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama bile reflux, ambapo content ambayo inahusisha nyongo kutoka kwenye kifuko cha nyongo hupanda kwenda kwenye esophagus au kwenye umio au kwenye mfumo wa chakula, hali ambayo hupelekea zile content za bile au za nyongo kupanda mpaka kufikia mdomoni. Hali hii huweza kusababisha testi au ladha ya mdomo kuwa mchungu sana. Kwa hiyo matatizo mbalimbali ambayo yanahusisha ini pamoja na nyongo au kibofu cha nyongo huweza pia kupelekea shida hii ya mdomo kubadilika ladha na kuwa mchungu sana. Mdomo kuwa mchungu sana baada ya kula baadhi ya vyakula. Pia hali ya mdomo inaweza kubadilika kutokana na kula baadhi ya vyakula. Vipo vyakula ambavyo ukivila sana vinaweza vikachangia hali hii ya kubadilisha ladha ya mdomoni, lakini ule uchungu wa mdomoni sio wa muda mrefu. Hali hii tunasema inakuwa ni acute, sio chronic. Ikiwa ni chronic au hali ya muda mrefu, ujue kuna sababu nyingine. Kwa hiyo baadhi ya vyakula huweza kubadilisha ile testi kabisa ya mdomoni na kusababisha hali ya mdomo kuwa mchungu sana. Mdomo kuwa mchungu sana pia kutokana na kula vitu vyenye sumu au kemikali fulani.
Kwa hiyo unaweza kula vitu ambavyo vina viambato vya sumu au kemikali fulani, hali hii ikabadilisha ladha kabisa ya mdomoni. Mdomo kuwa mchungu sana pia kutokana na kupandisha chakula pamoja na acid kutoka tumboni. Tatizo hili kwa kitaalamu hujulikana kama acid reflux. Hapo mwanzoni nimezungumzia tatizo ambalo linahusisha bile reflux. Bile reflux ina tofauti na acid reflux. Tukizungumzia bile reflux, tunahusisha nyongo au content za nyongo ndizo zinazopanda kwenda kwenye mfumo wa chakula, au tunamaanisha esophagus au tunamaanisha umio. Lakini tukizungumzia acid reflux, acid reflux huhusisha content zilizopo tumboni ikiwemo acid yenyewe kupanda kwenye mfumo wa chakula au tunamaanisha esophagus. Hali hii sasa kwa kitaalamu ndio hujulikana acid reflux, na ni miongoni mwa sababu pia ambayo huweza kusababisha ladha ya mdomo kuwa mchungu sana. Lakini pia mdomo kuwa mchungu sana huweza kutokea baada ya mtu kupatwa na tatizo la kutapika sana. Umetapika kwa muda mrefu sana au umetapika sana, hali hii huweza kubadilisha pia ladha ya mdomo na kusababisha mdomo kuwa mchungu sana. Sababu nyingine pia ni mdomo kuwa mchungu kutokana na tatizo la allergy au tunamaanisha mzio. Kwa shida ya allergic reaction dhidi ya vitu mbalimbali huweza kubadilisha kabisa ladha ya mdomoni, na mojawapo ya vitu ambavyo huweza kutokea au unaweza kukutana navyo ni mdomo kuwa mchungu sana. Kwa hiyo tatizo la allergy au allergic reaction au mzio huweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo huweza kusababisha mdomo kuwa mchungu sana. Hizo ni baadhi ya sababu chache tu ambazo nimekuonyesha ambazo huchangia pia kwa kiasi kikubwa hali ya mdomo kuwa mchungu sana. Lakini je, una tatizo hili na hujapata tiba bado? Kama una tatizo hili, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC na umefahamu walau kidogo kuhusiana na tatizo hili la mdomo kuwa mchungu sana. Lakini pia nakukumbusha, kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Asante. Cheers.